Alafu Mheshimiwa Sazungwako.
Asante Mheshimiwa Spika, labda na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa katika bunge letu hili tukiwa na afya njema. Mimi niseme tu kwamba pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Waziri, lakini bado hali yetu ya maisha wa Tanzania ni ngumu, hususan ukiangalia hali ya kiuchumi. Kila siku inaendelea kuwa ngumu na maisha katika Tanzania kila siku ni afadhali ya jana. Na hii inatokana na nini? Kwanza, mazingira ya kibiashara na kodi sio rafiki. Na hii nalisema kwa nini? Kwa sababu ukiangalia tuna tofauti kubwa na wenzetu. Sisi wa Tanzania unaanza kulipa kodi kabla hujafanya biashara. Ukitaka kufungua biashara kwanza upate TIN number, uende TRA wakufanyia assessment. Kabla hilo halijafanyika uanze kulipa. Sasa inakuwa ni tabu, na hususan niende kwa akina mama. Akina mama wengi ndio wafanya biashara wadogo wadogo, wajasiriamali, wenye maduka ya nguo, wenye maduka ya vyakula, lakini wanapata tabu. Hali ya kuwa kwanza hata mikopo wanapochukua masharti ni magumu. Sasa hili mimi naliona ni tatizo kubwa kibiashara. Ukiangalia baadhi ya nchi jirani kama Kenya, labda Rwanda au Uganda, wenzetu wafanyabiashara wanapoanza wanapewa ile tax holiday ya karibu miezi 6. Angalau wajiimarishe, waweze kujua faida anapata vipi na angalie mtiririko wake wa biashara unakwendaje. Lakini kwetu ni tofauti. Sasa mimi nashauri Mheshimiwa Waziri, jambo jema huigwa. Hebu tuige wenzetu, tuwasaidie wafanyabiashara wetu wadogo. Yamesema maneno mengi hapa na wenzangu, lakini kiukweli hata ukija kwenye mfumuko wa bei, tunasema tu kwamba mfumuko wa bei umepungua kwa asilimia 3.9. Lakini hivi tuulizane wabunge, ni kweli mfumuko wa bei umepungua? Twende kwenye petroli, tuna diesel tunayoitumia. Mwaka jana ilikuwa takriban shilingi 1800, leo shilingi 2290. Hapo mfumuko wa bei umepungua au umepanda? Wale tunaofunga tunajua mwaka jana bei ya kilo moja ya tambi ilikuwa shilingi 1800, leo shilingi 2500. Maharage ilikuwa kilo moja shilingi 1700, leo 2400. Sukari ilikuwa shilingi 1900 au 2000, leo 2500. Sasa mwananchi wa kawaida unapomwambia kwamba mfumuko wa bei umepungua hakuelewi. Hata tukenda kwenye shilingi yetu ya Tanzania, kila kukicha thamani ya shilingi inashuka. Tujilinganishe na Kenya, tujilinganishe labda na dola ya Marekani, hela yetu inazidi kupungua thamani kila uchao, lakini tunasema uchumi umekuwa, pato la taifa linaongezeka, lakini mwananchi wa kawaida ukimtazama mtaani amechoka, hoe hahe, hajielewi kabisa, yani haelewi somo. Sasa mimi niseme tunapozungumza mambo mengine tuwafikirie na hao Watanzania wenzetu ambao asilimia kubwa wako vijijini na mijini na ambapo wengine hawana hata ajira. Unapomwambia mtu uchumi umekuwa, kweli hakuelewi. Kwa hiyo mimi niseme tu hebu tuwaeleze ukweli, lakini vile vile pia tuwaekee mazingira rafiki basi ya biashara, kwa sababu wafanyabiashara wengi sasa hivi wanalalamika. Mheshimiwa Spika, juzi juzi hapa nilikutana na katibu wa chama cha biashara mkoa wa Tanga. Ananiambia, mheshimiwa, kutokana na ukali wa kodi nina barua 60 za wafanyabiashara ambao wanataka kufunga biashara, wanaandika barua TRA ili wasidaiwe tena kodi. Na sio Tanga tu, Dar es Salaam leo ukitaka frame katikati ya jiji Kariakoo unapata. Kwa sababu gani? Watu wanashindwa kufungua biashara, mzunguko wa fedha umekuwa ni mdogo, biashara zinafungwa. Na mwaka jana nilishauri hili, Mheshimiwa Waziri alisema katika moja ya mafanikio ya wizara ni kwamba wamefunga biashara takriban 300 kwa Dar es Salaam. Na nilisema kufunga biashara sio mafanikio, kwa sababu kila biashara moja ulioifunga pana wafanyakazi hapo labda watano kwenye duka au kampuni, hao wanategemewa na watu 11 mgongoni. Sasa unaposema umefunga biashara, kwanza tunakosa mapato, lakini pili tunateketeza familia za Watanzania. Kwa hiyo mimi niseme kufunga biashara, kodi kubwa, sio mafanikio, ni matatizo. Watu hawana ajira Tanzania, wanakimbilia kwenye biashara. Kwenye biashara nako kodi kubwa, wakaenda kwenye kilimo ndio hivyo, kwenye korosho kuna matatizo. Sasa tutaelekea mpaka kwenye mahindi. Amezungumza hapa waziri wa kilimo kwamba wenye mahindi mengi wampe taarifa, lakini watakapokuwa wanaleta hiyo taarifa kodi itapungua. Hawawezi kutoa taarifa kwa waziri wa kilimo kwa sababu wajua nikisema nina tani 50 za mahindi tayari TRA watanikalia Bennett. Hawawezi kukupa. Lazima tupunguze kodi. Nafikiri Mheshimiwa Spika, wajua Katika commerce kuna ile third law of demand kwamba in the low price high demanded, in the high price low demanded.
Asante sana Mheshimiwa Musa Mbarouk, nakushukuru sana.
Tuweke mazingira hayo ambayo angalau tuwasaidie wafanyabiashara. Wafanyabiashara hasa sisi watu wa mikoa ya karibu na mipakani, wananchi wetu wanakwenda Kenya, wanakwenda Uganda, wanakwenda Kongo kuchukua bidhaa walete hapa ili waweze kuuza wajipatie kipato cha kila siku.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa.